Bana, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Mimi naitwa Perfect KM Sela Makini, na leo nakutanisha na miongoni mwa tuseme sijui kundi ila ni watu fulani ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya sasa hivi, hasa hasa kwenye mziki wa kudance. Hapa kuna Chino, hapa kuna Papi, hapa kuna Poshi, kule kuna Daddy Boy na Mnyamwezi mwingine kapoa hapa. Inakuwaje Chino?
Shwari bro.
Kama kaa mzuka hivi, hili ni kundi tuiteje hii?
Kama kawaida. Mzuka kabisa. Hii ite familia, hii sio kundi kwa sababu kila mtu ana kundi lake hapa.
Familia.
Ushanielewa? Kwa hiyo piga mahesabu makundi manne yameunganika kwa pamoja, wanafanya kazi kwa pamoja. So ni familia imeungana.
Ila hayo makundi mengine hatuyaoni sasa.
Yapo mbona wanaonekana sana kwenye kazi tofauti tofauti. Mimi kibinafsi na kundi langu, madogo zangu, Papi pia na kundi lake, Poshi pia na kundi lake, Daddy Boy pia na kundi lake.
Ambalo kundi lako linaitwaje?
Mimi kundi langu najiita CHT.
Aje?
CHT.
CHT, maana kirefu chake ni
Nyuma unako Chino House of Talent.
Chino House of Talent.
Yeah, kwa nyuma utakutana kuna Nyoli, Dogo Noma, au sio bana, kuna nani, wako wengi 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 wengi.
Safi. Sasa hivi naona washikaji mnavaa sana African Boy. Ukaribu wako kwanza na JUX uko vipi? Tuanzie hapo afu tuingie kwenye hii ya African Boy, pengine labda ni ambassador wa African Boy au inakuwaje?
JUX ni brother yetu, anatupenda sana. Na katika miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wanapenda watu wanafanya vizuri na wanaweka wazi ni JUX. Au sio bwana? So JUX ni brother ambaye huwa anapenda kuwa karibu na sisi, the way ambavyo tunafanya kazi, anatuambia ukweli, anapenda sana, anavutiwa na tunachokifanya. Na anasemaga wenyewe katika madensa ambao wanafanya movement pia, sisi tumekuja kufanya game na dance nimezidi kuongezeka thamani zaidi. Na sisi ndio ambacho kitu tunakilenga na tunachokipambania hicho. So tunampenda kwa sababu ni brother ambaye anatusaidia mawazo fulani na anatuambia ukweli na anapenda tunachokifanya. Yeah.
Kwenye African Boy vipi, kuna biashara yote ambayo inaendelea au ni support tu?
Biashara sometimes unavyoona challenges zinakuwa katika kipindi cha biashara. Yeah, kwa hiyo ni kuvaa tunavaa sisi, unaona Wanyamwezi madogo akivaa anatuvalisha.
Ila kuvaa
Kwa hiyo inavyotokeaga kwa African Boy pia tunatupia kama kawaida, kwa sababu ni brother, vitu vinakuwa vinaondoka.
unyama mausi. Sawa, ngoja tuje kwa wote wote, ongea sana. Tuje kwa mwanetu hapa Papi, au sio? Papi mwanangu, leo tutegemea utakuja kuimba au?
Kuimba kiukweli inshallah, kwa sababu tupo kwenye entertainment hii, kwa hiyo watarajie tu huko mbeleni, ila sio kwa sasa hivi.
Sio kwa sasa hivi. Auoni wivu mwanao anavyoviwasha huko, unajua vinaenda uje.
Wivu sioni kwa sababu tupo kwenye kitu kimoja.
Hautakiwi.
Tukiona wivu yani mimi sipo huko kabisa. Yani siwezi kuona wivu wakati nipo naye
Wivu ndo hautakiwi.
Wivu ndo utakiwe.
kila siku
Wivu hautakiwi.
kabisa. Sio kitu kizuri kwa sababu tumeanza naye tangia 1 mpaka sasa tupo kwenye 10, kwa hivyo vitu si hatuna katika roho zetu hata kidogo.
Ni vitu gani ambavyo mnavifanya mpaka vinakuwa mnadumu sana watu nani? Kila siku tunamuona Chino, Papi, Dadi, Poshi. Ni kitu gani ambacho mnakuwa mnazingatia sana mpaka kitu kinakuwa ni familia inakuwa hivi?
Cha kwanza kuheshimiana wenyewe kwa wenyewe. Kwamba sijui mimi anko ndo Poshi nimchukulie poa, au mimi Chino dogo dogo Kwido nimchukulie poa dogo Papi, au mimi nani, au wewe Daddy Poshi Daddy Boy umchukulie poa, unaelewa? Sijui ni kitu ambacho hicho tu tumejifunza na tumeamini, tumeona karibia watu wengi wanapotezaga na wanapoteana, wanashindwa kuelewana, ni kuto kuheshimiana, kila mmoja kulewa madaraka, kujiona yeye ana uwezo zaidi ya mwenzie, lakini ni kitu ambacho ni sio sawa, sio bwana. Mnavyokuwa pamoja mpaka mmekuwa pamoja, it means ni tayari Mwenyezi Mungu nguvu zenu ndo zimechangia kukamilisha hicho kitu. So Mungu pia ana majaribu, anaweza akamzidisha Poshi kidogo ili kumuona tabia yake ikoje, au anaweza akamzidisha Chino kidogo. Sasa na sisi ukiangalia wote ni watu ambao tulishazidi. Ukimwangalia Poshi ilikuwa kila video ya WCB yeye ndo organizer kila kitu, unanielewa? Ukimwangalia Papi mkali, yani kila mtu Papi SK, Papi SK, unanielewa? Sio mademu wote mpaka wamemuumiza na malaria 30 sasa hivi mdogo wangu. Huyo DB vipi? Nana mapozi mpaka anajua ni mtu mbaya pia, au sio bwana? Kwa hiyo kila mtu alikuwa mkubwa kwenye kitu chake, mkubwa kupita kiasi, lakini hakuna juhudi yoyote iliyotokea, hakuna kudharauliana kokote, na mpaka tumeona tumeungana, tunafanya kwa pamoja. So unaona kwamba kila mtu ana ushamba wa madaraka.
Sababu kila mtu alishakuwa na madaraka na bado ana madaraka kwa upande wake. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuheshimiana, kuwa na nia moja, kulizika, kusameheana. Vingine vyote sisi tunavionaga ni mapungufu ndio duniani, hamna jipya, hamna jipya. Yeah.
Sawa. Tuje kwa Poshi, na sio? Mwanetu huyu ndio ni familia, lakini yeye ana msanii wake ambao anacheza kwake na official, si ndio? Pia nani Chino?
Yeah.
Vipi? Hamna kuna msanii yote ambaye ashakutafuta mfanye kazi, yani uwe kama ni msanii wake?
Kwanza kabisa huyo ni uwe msanii wake ni msanii wetu wote. Sema tu jinsi ilivyokaa kwamba sisi wenyewe pia hajataka hiyo official. Yaani anahitaji msanii yoyote tu official kwake, kwa sababu kuna vitu baadhi vishafanyika na sisi tupo kwenye kurekebisha au kujenga zaidi. Tunahitaji mianya iwe mingi. Yaani dance sio mpaka utoke official kwa msanii. Kuna watu waache wakae katika wasanii na wengine pia waangalie mianya mingine, kwa sababu hii keki ni kubwa. Kwa hiyo kila mtu anaweza akakata nafasi yake. Lengo ni kufanikiwa na kupush industry. Yeah, kwa hiyo nafikiri mimi sioni kama kuna haina haja kwa msanii kiukweli.
Haina haja kuwa na msanii.
Hamna haja kwa msanii.
Safi. Daddy Boy. Mwanao kataja hapa, kamtaja hadi na Mapozi. Inaonekana mtu wa pisi sana wewe.
Na nani?
Kamtaja hadi na Mapozi hapa. Inaonekana ni mtu wa pisi sana.
Hamna, sio kweli.
Kwanza inasemekana bwana, ile kundi ni watu fulani ambao mnakubalika sana na mashangazi hivi. Peace peace kali. Kuna ukweli eh?
Kweli
Wanasumbua sana.
Sijui kama kuna ukweli ndani yake ila
Naomba nimjibie bana.
Eh.
Kiukweli ni kweli wadada wanatupenda, mashangazo wanatupenda. Hao ndio watu. Kiukweli kabisa watu wanaongoza kutusupport ni madada, na Nana Mapozi pia akiwa mmoja wapo ambaye anatusupport, au sio?
saa kwangu kaenda front.
Na kiukweli Nana Bibi anapenda kumtumia picha Nana Mapozi anamtumia picha kwa sababu ni mtu ambaye anatupenda, anatusupport. Kokote sisi tunapofanya show huwezi kumkosa, anakuja, anasupport, anakuja na timu yake. Kwa hiyo tunamheshimu, lakini Sinza ndo kwenye natamani ageuze kamera. Lakini watu mara moja tu geuza wajue kwamba yani kesho sio mchezo.
Sio mbaya kugeuka.
Kwa hiyo tuko vizuri na hao ndo wanatusupport. Huyu bwana hawezi kuongea, huyu aongeage ukweli. Hapa atadanganya tu, ila tunashukuru wao ndo wanatufanya tunaendelea kusurvive, tunapata riziki, tunaishi na wenzetu, tunagawana umaskini, basi maisha yanaenda.
Pengine kuna mipaka ya kufanya kazi na baadhi ya wasanii, yani kuna baadhi ya wasanii nyinyi mmewaweka kwamba huyu msanii yote mnafanya naye.
Hatuna mpaka na msanii yote, hatuna mpaka. Yeah, it means afate misingi, aheshimu, ajue hii ni kazi, na asilimia nyingi wasanii tunaofanya nao kazi wanaheshimu kuhusu hii. So hatuna mpaka wote.
Sawa, tuje kwenye mziki sasa. Umekuja na mziki wa tofauti wa mapiano na ni mziki ambao umetokea South Africa, SA, si ndio?
Yeah.
Watu wanatamani kupata ile ladha ya kibongo bongo, bongo flava, bongo flava. Sasa hivi tuna kwenye Instagram ya Mose Iyobo anapost sana zile bongo flava za zamani anazicheza. Wewe hujalifikiria hilo swala?
Unajua kila mtu anatakiwa afanye kitu chake ili tuendelee kuendeleza. Anachokifanya brother ni kizuri kwa sababu anakumbusha watu the way ambavyo zamani ilikuwa na kupush style. Unajua sometimes hamnaga style mpya. Style mpya inayokuja moja ndio hiyo hiyo kila sehemu inaweza kachezwa. Kama ulivyoona Kiduku, Kiduku ilikuwa inachezwa Uganda, Kenya, wapi, unanielewa? Sema kipindi kile kwa social media hamna. Ama piano pia.
Anko kateleza kidogo.
Ama piano. Ama piano pia unaona style hivi ni kiduku kile. Ushanielewa? Ila wamekimodify kimekuwa mapiano na kimekuja katika mziki wa mapiano. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe unayocheza uicheze vizuri tu. Ukicheze vizuri ndipo unapopata nafasi yako na kuonekana. Na maana ya unoma ndio huo. No, unaona hata zamani ilikuwa kusheki ni Ulaya, lakini kila nchi mtu anasheki anapiga box. Kwa nini usingesema jamani, tafuteni kitu chenu msisheki cha Ulaya? Na nielewa. Kwa hiyo watu wabidi wajue kwamba hakuna kitu kipya. Sisi wa Tanzania tunapenda kuwa tu wajuaji kwa kujifanya eti tengenezeni cha kwenu. Sisi tunavyocheza ndio tunacheza cha kwetu. Unanielewa? Na maana ukiona ukituangalia sisi unapata ladha kuliko wanavyocheza wenyewe. Kwa huo ndio utofauti. Lakini huwezi kupindua kitu. Muziki huo ndio unacheza hivi. Wewe makilikili unaweza kucheza shakushaku.
Na wakati unaona makilikili na staili yake na mchezo wake, ndivyo ilivyokuwa mapiano. Mapiano huo ndio mchezo wake. Kwa tukiwa kwenye afro tutapiga afro. Tukiwa kwenye nini, kinachotakiwa ni watu tu wa respect. Kama wanapenda tunachokifanya, tunacheza vizuri, basi ujue hicho ni kitu bora na sisi ni madansa bora. So na brother anachokifanya ni kikali kwamba anafanya kitu tofauti. Hataki kufanya, sometimes anacheza pia mapiano lakini anafanya kitu tofauti kwamba yeye ni mkubwa, anaonyesha ukubwa wake, inabidi unatakiwa uwe vile. Unaelewa? So watu msishindanishe. Sisi ni mtu ambaye tunamheshimu. Si sawa. Ana vitu vyake kavifanya vingi vikubwa, au sio, ambavyo sisi wengine ndo tulipita nao, tunaweza kusurvive kupitia pia madaraja yao. Wako wengi wakina Makomando, wako wakina Fred Wine, wako Blaza Msami. Tunaomba jamani media msishindanishe. Sisi bado hatuna mafanikio yoyote. Mkitugombanisha wenyewe kwa wenyewe tutashinda lengo letu kukamilisha. Endeni kuwagombanisha wasanii. Sisi madansa mtuache, tuungane, tufanye kazi, tujitengeneze, tukamilike. Tushakuwa na mahela mengi ndio mtugombanishe. Sawa? Hilo.
Kwamba una accept ugomvi.
Mbeleni tukishakuwa na mafanikio. Sasa hivi msitugombanishe, bado tunatafuta. Tuungane, Blaza Moze aendelee kutusupport, Msami aendelee kutuombea mazuri, na sisi tunaombea mazuri. Mablaza zetu hawajapoteza. Wale ni watu ambao hawajapoteza, unaona bado wana talent kubwa, bado wapo. Kwa hiyo sisi tuendelee ili tuendelee nao tuje kufanikiwa wote kwa pamoja.
Okay.
Kusema kwamba kuna dancer mwenye mafanikio ni uongo, bado hakuna. Unaelewa?
Chino, nikikwambia kwamba wewe kwa miaka 2 unajiona wapi au miaka 5 tu nikupe?
Sio mimi, sisi.
Ah, sisi sio.
Because now passport zishatumwa mbali sana, hatutaki kuongea.
Cool. Yeah.
Ila watu wategemee tu, wataona tu tuko Mozambiki, wataona tu tuko South Africa, wataona tu tuko wapi, tukiwa kama sisi wenyewe. So hicho ndio ninachoshukuru. Wategemee kuona vitu vingi in short. Yeah, kwa sababu fan base yetu kwa vijana ni kubwa na vijana wanatupenda, wanatusupport sana sana. So we love you guys, yeah.
Kumekuwa kuna hizi story ambazo zinaendelea chini chini kwamba Marioo na Paula wapo kwenye
Mke wake
Mbona umenijibu kwa haraka?
si na ushuhuda. Ushuhuda ni mwanamke wake. Wanapendana, wanaendana. Japokuwa hata wengine tunawapenda walikuwepo nyuma. Tunawapenda wote. Wote tunawapenda. Yeyote ndio huyo sisi tunampenda. Na hata alokuwepo kabla ya kuja pia tunamheshimu na tunampenda kwa sababu alikuwa wanaishi na sisi vizuri na wanatupenda. So we love you Shemshems. Yeah, Shemshems we love you.
Kwenye ile nyimbo ya Supu kuna design fulani kama kila mtu anatajwa na sifa zake mwe. Alikuta batani.
Majani si umesikia?
Wale kukuta batani.
Mimi mzee baada tu na enjoy, ila kuna mwana wa majani
Wewe akamkuta wapi?
Nakula sana matembele ndio maana akaniweka pale.
anafungua gari kaiweka.
Nakula sana matembele, napenda mboga za majani kwa wingi, kwa hiyo akiniona tu, wewe mzee wa majani wewe.
Kuna majani sio 40.
Wewe akasema amekukuta wapi?
Mimi maskani, tunajua mimi mtu wa kuchilling, Netflix and chill.
Mtu wa mtaani.
Wewe baba na movie bonge.
Naye akamekuta wapi?
Da, alipita bebe bana.
Umeona?
Umeona sasa? Kumbe ni kweli bana.
Mimi nimeelewa leo.
Umeelewa?
Bwana ndio. Ile nyimbo ina ukweli.
Nyimbo ina ukweli kumbe.
Okay.
Inaonekana mwanetu mzee watoto kumbe.
Wewe unamjua na bebe akilamba lips ile shavu linabobonyea.
Akifyoga.
Hiyo.
Pengine kwenye familia yenu ningetamani nimuone na msichana
Wapo wasichana lakini behind, ila wapo wa kutosha.
behind. Tosha.
Wa kutosha. Tutakutana nao tu.
Gari lingine tunaongeza lini?
Liko njiani. Japo kwamba tumekuja nayo mawili, yapo wengine anakuja, so watu wategemea magari yapo.
Noma. Haina noma.
Hapo.
Eh bana, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Mimi ni Perfect Kimsela makini kwa napiga story na Chino. Kama huja subscribe basi fanya subscribe tu. Pangwa ndio ilivyokuwa, tukutane next time. Bye bye.